Katika mazingira yetu, huku wakati fulani tukisubiri huduma kubwa na zenye gharama kubwa. Na huduma hizi kama tulivyosema, kana kwamba zina gharama ndogo na zinakusaidia wakati fulani katika hali ya kukuepusha kukutana na dawa ambazo zinaweza zikaathiri figo zako kufeli na vitu vingine. Na hivyo basi nikasema hapa tutaangalia dawa kama sita hivi. Sehemu ya kwanza kabisa nimezungumzia habari ya ndizi mbivu. Mwandishi anasema ponda ponda ndizi iliyoiva vizuri, paka hiyo ndizi katika sehemu yote iliyoungua, halafu bandika jani la mgomba wa hiyo ndizi na endelea kufanya hivyo hadi kidonda kitakapopona. Kwa hiyo wakati ukiwa unahangaika na mgonjwa wako kuonyesha kana kwamba tayari umeshachukua hatua, chukua sehemu hii pia ambayo umekwisha kuelekezwa na wataalamu ambao walishafanya utafiti huo. Jambo moja la msingi la kuliangalia ni hili. Yuko mtu anasema mimi nilipaka likataa. Sikilizeni, haikuleta majibu sahihi. Sikilizeni, iko hivi. Tunaenda hospitali wote tunaumwa kichwa, mmoja anakufa, mmoja anarudi, mmoja anaenda ICU, mmoja anabaki kwenye kitanda cha kawaida. Kwa hiyo usifikie mahali ambapo damu yako wewe ukafikiria itakuwa sawa na huyu. Kwa hiyo hiyo ni dawa imetamkwa hivyo, wewe fanya hicho huku ukiwa umetanguliza kumwomba Mungu. Tiba namba 2 ni mchele ambao tumesema huo mchele uweke katika hali ya unga, ukiwa umetwanga katika hali ya unga. Halafu anasema nyunyiza unga wa mchele katika sehemu zote zilizoungua. Unaweza kunyunyiza pia unga wa muhogo. Kila baada ya kuoga nyunyiza tena unga huo hadi utakapopona. Unga wa mchele ni vitu ambavyo vinaonekana vinaweza vikahifadhiwa, ni vitu ambavyo vipo vinapatikana kiurahisi. Muhogo unaweza ukaupata kwa urahisi, hata mtu upite kwa mtu pale ukasema naomba kutafuna, unaweza ukaufanyia hivyo na ikafanya na ikabadilika kuwa dawa kwako. Tiba namba 3 ni ufuta au mkwaju ndimu. Chukua mafuta ya ufuta, changanya na kiasi hicho cha maji ya ndimu, halafu paka sehemu iliyoungua. Kila baada ya kuosha kidonda, paka tena hadi kidonda kitakapopona. Hivi vitu vyote ukienda pale tarafani vinapatikana na kwa bei rahisi kabisa. Tiba namba 4, chumvi. Baada ya kuungua, nyunyiza chumvi sehemu yote iliyoungua. Japo inauma, lakini hiyo ni tiba. Baada ya kuungua, nyunyiza chumvi sehemu yote iliyoungua. Baada ya dakika 15, paka ndizi mbivu iliyopondwa pondwa.